Wito mtakatifu, wito mtakatifu. Mathayo sura ya 11 na ile aya ya 28, neno la Bwana linasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anaita watu wote. Mungu anaita watu wa kabila zote. Mungu anaita watu kwa rangi zao zote. Mungu anaita watu kwa vimo vyao vyote. Na akisema njoni wapi? Kwangu. Ni wito wa upendo, na anayeita ni Mungu mwenyewe. Anajua wazi ya kwamba wanadamu tunasumbuka, iko mizigo ambayo imetulemea, inatusumbua. Lakini kwa kuwa ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa huruma, anaita watu wote. Wachina wanaitwa, Waafrika wanaitwa, Wazungu wanaitwa, Wapare wanaitwa, Wamasai wanaitwa, Wajaluo wanaitwa, Wajita wanaitwa. Mungu anatuita sote. Njoni wapi? Kwangu. Maana kwake ndipo palipo na ufumbuzi wa matatizo yote. Waliokosa watoto anasema njoni kwangu. Wanaosumbuliwa na ada anasema njoni kwangu. Wanaosumbuliwa na malezi anasema njoni kwangu. Wanaoumwa magonjwa ya kutisha anasema njoni wapi? Kwangu. Kila mzigo unaotulemea yeye anasema njoni wapi? Kwangu. Maana kwake kuna ufumbuzi wa shida zote. Kwake mambo yote yanawezekana. Na hivyo asubuhi ya leo anasema njoni wapi? Kwangu. Maana yeye ana uwezo wote. Na kuna jambo ambalo kwake linashindikana. Kwake mambo yote yanawezekana. Na hivyo mzigo wowote unaokulemea, wito mtakatifu asubuhi ya leo ni kwamba njoo kwa Yesu akutoe mzigo huo. Njooni kwangu. Ni upendo wa ajabu sana. Mzigo uliokulemea, mzigo ulionilemea, asubuhi ya leo una ufumbuzi. Na ufumbuzi pekee ni kupeleka kwa Yesu, na yeye atakutua mzigo huo. Niwaalike kila mmoja, kila mmoja, wageni kwa wenyeji, maana Yesu sio wageni peke yao, Yesu sio wenyeji peke yao, Yesu ni wa watu wote. Na hata sisi ambao tumekuja kuhudumu tuna mizigo yetu. Tuliokuja kuhudumia wana mizigo yao. Na kuna mizigo ambayo inafanana na mingine hivyo nini? Kila mmoja amebeba mzigo wake. Wengine hapa wanaume ni vichomi, hawakai nyumbani. Wamama mmelia vya kutosha. Huyo mzee acha kuhangaika, hangaika na Mungu. Mpeleke kwa Bwana asubuhi ya leo. Naye atafunga marinda yake yote na atatulia nyumbani. Wababa mnaosumbuka na wake zenu hawashikiki nyumbani, maneno mabovu kila siku, ujeuri umeibuka, unahangaika, heshima imetoweka. Nenda kwa Yesu. Huo ni mzigo, upeleke kwa nani? Kwa Yesu. Katoto kanakusumbua, hakakaliki nyumbani, kanasumbua kila siku. Usihangaike sana. Nenda naye kwa Yesu, mkabidhi Yesu mizigo yote, mzigo wote peleka kwake, yeye atabeba. Tunapoimba wimbo namba 135, tafakari ni mzigo gani uliokulemea.
Na mzigo huo kwenye makambi haya mwambie Yesu, naye atakutua, naye atanitua. Sote Bwana atatua mizigo yetu. Anachohitaji ni utiari. Mungu hataki kutua mzigo wako pasipo hiari yako. Ndiyo maana anaita ujitambue ya kwamba nimelemewa, ili umpelekee mzigo huo, naye atakutua. Mpe Bwana mzigo huo kwa hiari yako, naye yuko tayari akutue ili uwe na amani ya kutosha.